Shalom shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unafuatilia channel hii ya Nabii wa Ishara Tanzania, mtabiri wa matukio yanayotokea Tanzania na mataifa mengine, pamoja na masuala ya watu mbalimbali wanaofahamu channel hii, Mungu akubariki sana. Nakuja kuendelea kukusisitiza uwe makini sana, maana kila nyakati zinavyoenda mbele ndivyo shetani anavyotuma wajumbe wake kwenye dunia. Kwanza niweke angalizo la uongo uliotumwa hivi karibuni na nabii mmoja wa uongo ambaye amejaribu kutabiri tena uongo akisema kwamba ati wakazi wa Dar es Salaam waondoke kwa sababu kutatokea mafuriko yatakayohamisha watu. Nilikuwa nataka tu uweze kufahamu kwa muda mfupi sana hiki ambacho nitakuonyesha hapa, alafu uweze kujua kwamba je, tunawezaje kumjua nabii wa kweli na nabii wa uongo. Nakutolea maandiko uyasome mwenyewe kwenye skrini hapo, na Mungu atakupa ufahamu uweze kujua nini kinachopaswa kufuatwa na nini hakifai. Kabla sijakutolea kwenye skrini hapo, nataka tu nikujulishe kwamba huyu nabii anayejiita Musa, tena anajiita nabii wa mwisho, yaani mpunde si punde sasa hivi ameshaanza kujipa majina ya ajabu ajabu. Ni nabii ambaye wa uongo kwanza, ambaye yeye alishawahi kumuita nabii wa ishara kwamba ni mganga wa kienyeji. Lakini sasa nataka uende kwa mpime, jaribu nenda kumpima, kampime huyu nabii afu kajaribu kufuatilia kurasa za nabii wa ishara Tanzania. Hapa naongea na wale wasiojua, maana hii kurasa wengi sana watu kwa maelfu tayari wameshajua ni channel ambayo ikisema jambo imesema, hakuna ubabaishaji hapa. Ili umjue nabii wa uongo, step ya kwanza, narudia tena, ili watu hasa wale ambao ni wajinga wajinga kwenye ufahamu, akili zao ziweze kufanya kazi vizuri. Mimi nawasaidia ninyi msiingizwe kwenye kundi la wajinga. Mnafahamu huyo anayejiita nabii ambaye sio nabii kabisa, aliyesema kwamba mwaka kesho kuna mafuriko, anasema watu wajiandae mwezi wa 4, wauze magari, wauze nyumba, wauze nini. Huu ni utapeli wa wazi na ni ujinga na uongo mkubwa ambao Tanzania na yenyewe nataka ipate kama Mackenzie kama wa Kenya. Na kwa kawaida Kenya na Tanzania huwa vinafuatana. Akitokea nabii wa uongo Kenya na Tanzania, lazima atokee mmoja wa uongo ambaye kipindi hicho kwa hicho, ili kuwatafuta wajinga wako sehemu gani. Ni wajinga pekee watafuata unabii wa kipumbavu kama huu. Nisikilize kwa makini sana. Kwa nini huyu ni nabii wa uongo? Jambo la kwanza, kabla sija kutolea maandiko usome hapa saizi. Nenda kwenye clip zake. Nenda kwenye eneo lile la zile video. Nenda kaangalie unabii asema alipotabiri kwamba watu watakufa unabii wa mwaka 2021 mwezi wa 9. Nenda mwezi wa 9 kaangalie kwenye clip yake huyu mtu ambapo alitabiri Mwakasege atakufa, Gwajima atakufa na nani na mmoja ambaye anamiliki Wapo Radio watakufa. Tangu sasa ni miaka mitatu. Nisikize kwa makini sana. Unajua huyu hapa ndio mganga wa kienyeji kweli kweli. Alimuita nabii wa ishara ni mganga kienyeji ambaye anatabiri mambo yanatokea. Lakini yeye anasema kwamba watatu hao watakufa. Mwaka wao wametabiri watakufa, leo ni mwaka wa 3. Hakuna hata ambaye ana mgonjwa sasa hivi hapa. Wote ni wazima. Jambo la kwanza ametabiri uongo. Jambo la pili ni muongo kweli, kwa sababu aliposema watakufa hata hajawaambia watu ni lini. Nisikize vizuri. Unabii ambao mara nyingi sana nabii wa ishara ninatoa, huwa mnajua kinachotokea. Huwa nasema ni mwezi huu. Kama sio la mwezi huu nawaambieni, subirini ili la mwezi unaokuja ama mwezi fulani. Naye anatokea kweli. Nikamfuatilia tena kujua huyu mtu ana ukweli kiasi gani mpaka kwenda kumuita nabii wa ishara ni mganga. Yaani nikajua ni mpuuzi kuliko hata manabii wa uongo. Yaani ni yale manabii wa uongo kidogo wana uongo wao wengine unaweza ukafanana na ukweli. Huyu ni muongo typical. Typical kabisa. Then nikaenda nikaona tena jambo lingine. Nikaona ametabiri mwaka wa jana. Ametabiri kuna nabii mmoja mkubwa sana Tanzania naye atakufa. Huu mwaka tayari unaisha, ni mwezi wa 9 sasa 2023. Mwaka jana ni 2022. Kumbuka unabii wa kwanza aliutoa mwaka 2021 mwezi wa 9. Hata ukienda kwenye clip zake.
Yaani wale wajinga msiotumia akili zenu vizuri wa kufuatafuata watu, kabla hujamwamini nabii, sharti la kwanza lazima ufuatilie ametabiri nabii ngapi zimetimia. Yaani ni lazima awe ana orodha ya nabii alizozitabiri ambazo zimetimia. Sijui mnasikia? Zile ambazo ametabiri na zimetimia ndio zitamuita huyu mtu ni wa kweli. Kama nabii hajatabiri mambo yakatokea, huyo ni nabii wa uongo. Na nabii ambaye bado hajawahi kutabiri mambo yakatokea ni muongo. Na nabii ambaye ametabiri mambo halisi. Kwa sababu hiyo ni ngumu sana kwa mtu mwenye akili timamu kumwamini mtu ambaye anasema yeye ni nabii wakati hajawahi kutabiri mambo kadhaa makubwa yakatokea. Huo ni ujinga na utahira kabisa. Ni utahira. Yaani wewe unamwaminije mtu kwa nabii wakati ndio mara ya kwanza unamsikia? Unamwaminije? Sasa fuatilia ukurasa wa Nabii wa Ishara Tanzania. Ukitaka ujifunze kitu, fuatilia ukurasa wa Nabii wa Ishara Tanzania. Nenda kuanzia mwezi miaka mingapi nyuma, kama miwili mitatu nyuma, anza kufuatilia kuanzia matukio ya ndege zinazoanguka kabla hazijatokea. Huwa nimesema tena nikitaja kabisa ndege ambazo zimepotea. Kuna ndege moja ambayo ilipotea, kafuatilie, utaona nilitabiri wazi. Mioto inayotokea kwenye nchi mpaka walinirusha nilipotabiri kuna moto mwezi fulani hivi mwaka juzi nadhani, mpaka watu walikwenda kunitoa kwenye media wakisema kwamba aliyesababisha moto Kariakoo akamatwa. Baada ya kutabiri moto wa Kariakoo ulitokea, na nilitaja ni mwezi huu. Yaani mimi siwezi kutabiri na uhakika na ninachotabiri alafu nisikwambie ni lini. Hebu fikiria. Ukitaka kujua kuna nabii za kijinga sana ambazo wengine mnaziamini kwa sababu ya ufinyu wenu wa ufahamu. Wewe mtu anasemaje kwamba hivi naoteshwa rais atakufa, alafu hujasema ni lini atakufa. Wewe nikuulize swali. Unabii kama huo wewe huwezi kutoa? Mtu anatabiri mtu atakufa alafu asemi ni lini. Huyo ni nabii wa vipi? Kwani wewe hujui kwamba watu wanakufa? Tutajuaje kwamba wewe unachotabiri ni kile kifo ambacho atakufa miaka ijayo 10, 20 ama ni? Kwa hiyo unatutabiria leo rais atakufa. Kwa hiyo tukikaa miaka 10 alafu tutolee unabii wako wa miaka 10, nitabiri atakufa. Kwani nani ambaye hatakufa? Tofauti ya nabii wa uongo na nabii wa kweli. Nabii wa kweli anajua kwamba watu watakufa, ila anatabiri, jamani, ninaona kifo hicho ni mwezi huu, mwaka huu ama mwakani. Anasema ili umjue kwamba anachotabiri yeye sio kile kifo cha kawaida cha watu wote, ni kifo maalumu. Au mtu atakutabiria, naona wewe nikikuangalia utakuja jenga nyumba. Kwani hao ambao hawajatabiriwa hawajawahi kujenga nyumba? Ili tujue unachokiona ni unabii, lazima useme lini atajenga nyumba, lini. Unamwona lini atajenga nyumba. Narudia tena, mkiendelea kuwa wajinga, muwe wajinga wenyewe. Lakini tumeshafundisha, muwe mmeshajua na akili ziwe timamu. Mbaki kuwa wajinga kwa ujinga wenu. Mtu anakuambia naonyesha unabii, watu mmefunga ndoa, hapo anakuja kuambia hivi, naonyesha unabii mwakani mtazaa. Kwani wanaofunga ndoa si lazima wazae? Huo ndio unabii huo? Unabii ni unapomtabiria mtu ambaye ni tasa, walishaoana siku nyingi, alafu hajatokea wakapata mtoto. Unatabiri sasa, naonyeshwa mtazaa kipindi fulani, wale wasiopata watoto. Huo ndio unabii. Sio, unanielewa vizuri? Idara ya unabii imewekwa kwa sababu ya mambo magumu ambayo hayaonekani, hayatokei, hayajulikani kama yatatokea, ndio yatabiriwe kwamba yanatokea kweli. Kwa mfano, unajua kabisa kwamba labda Tanzania ni nchi ambayo ina amani, ina jeshi, rais wetu anaaminiwa, hata kama wanapingwa ni kawaida upinzani kupinga, yaani nchi yote kuwa na pande mbili za upinzani na upande huu kupinga ni kawaida, lakini tutajua ni unabii ukisema hivi, naonyeshwa rais wetu Samia ataondoka madarakani. Ataondokaje? Ataondoka tu, nyinyi mtaona anaondoka. Ama kwani akimaliza miaka yake si lazima aondoke? Huo ni unabii huo, si upumbavu huo? Si mnanielewa ninavyowaambia hapa? Nawapeni akili, nawapeni ufahamu nyinyi ambao huwa mjielewi.
Nabii akija akisema naonyeshwa na rais aliyoko sasa labda atapinduliwa siku fulani, mwaka fulani, tukaona kabla hajaondoka kapinduliwa kweli, tunajua huo ni unabii. Sio, unaelewa tofauti eh? Lakini usituambie tu eti ataondoka madarakani. Kwani rais gani ambaye haondokagi madarakani? Huo ni ujinga ujinga na upumbavu tunaotabiriwa hapo. Sasa huyu nabii wa uongo aliyetabiri hawa watumishi watakufa miaka 3 iliyopita, haijatimia. Mwaka jana ametabiri tena kuna nabii mkubwa atakufa, hakuna kilichotokea. Huyu tena anakudanganya tena, mwaka kesho kutatokea mafuriko. Hivi huoni kwamba ni shetani liko kazini hapo? Huoni kwamba shetani liko kazini? Angalia maandiko yanavyosema sasa. Angalia maandiko yanavyosema. Haya, tazama, tusome pamoja ya maandiko. Hebu soma nami hapo. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai, maana yake ananena neno ambalo sio la Mungu, kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii hapa, kumbukumbu hiyo hapo, umeiona? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilonena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, msimwogope. Narudia, nabii atakaponena jambo lisitimie. Labda ngoja nikuonyeshe, tusome 18 mpaka 20 hapa. Hii hapa. Hii hapa ambalo hakulinena Bwana hili. Hii hapa halitatimia. Lakini angalia, nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilonena Bwana? Yaani tutajuaje kwamba huyu nabii anachotabiri ni uongo? Tutafahamu hivi, tutafuatilia kwenye kurasa zake na tutaona kwamba ametabiri mambo ya uongo. Angalia, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilonena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, msimwogope. Yaani hapo Mungu anazungumza ya kwamba neno ambalo Mungu anatuma mtu anene, kama kweli Mungu ndiye aliyemwambia siku ile hili jambo sema, huwa linatimia. Iwe ni la shetani, kama ni shetani, huyo mtu ni wa shetani. Hata kama huyo mtu ni wa shetani, akitabiri jambo likatokea, ni Mungu amemtuma hilo jambo, kwa sababu kila lililo la kweli, hata kama linasemwa na muongo na mtu wa dunia, hilo jambo ni kweli. Narudia, nisikilizeni vizuri. Mtu atakurupuka tu kusema kwamba huyo mganga wa kienyeji, lakini kama anayotabiri ndiyo yanayotokea, mganga huyo wa kienyeji ana roho wa Mungu, kwa sababu roho ya shetani inaitwa baba wa uongo. Haiwezekani baba wa uongo atabiri ukweli. Sio, mnanielewa? Yaani haiwezekani. Ila ametofautisha neno moja tu hapa, ngoja nikuonyeshe neno moja tu. Haya, sikieni kwa makini hapa. Hii pekee ndio inayomtofautisha nabii wa kweli ambaye utamgundua hata kama anatabiri ukweli afai kufuatwa, ni huyu hapa. Yaani kuna tofauti. Na mtu akiwa anatabiri maneno kweli yanatokea, muaminini. Ila akiongeza neno lingine, hii hapa imejibiwa hapa, kukizuka katikati yako nabii au muotaji. Si hapa, hebu ifuatilieni Kumbukumbu 13 kuanzia mstari wa 3 hapa, kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza hii. Umeona? Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kuanzia mstari wa kwanza. Kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikitukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema aliyokuambia, alafu akisema na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuajaribu apate kujua kwamba mwapenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Mnaelewa vizuri? Sio, naelewa vizuri?
Hapa anasema tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikiliza sauti yake, ninyi mtumikieni na kushikamana. Hapo unaweza ukaona eneo la kwanza amesema hivi, mkimwona nabii anatabiri jambo halitokei, huyo ni nabii wa shetani, tena ni wa uongo. Dalili ya pili ya nabii wa uongo, dalili kubwa hizi mbili za nabii wa uongo, manabii wa uongo, atakuwa anatabiri ukweli na unatokea, isipokuwa akiwa anafundisha watu upotofu, yani anafundisha watu wamwache Mungu, wasimwamini Yesu, anafundisha watu wamkatae Yesu, anafundisha watu watende dhambi, yaani watende dhambi kama dhambi, kwamba labda pombe si dhambi, uzinzi si dhambi, sijui. Yaani akifundisha watu waache Mungu, hata kama anatabiri ukweli, na huyo naye ni nabii wa uongo. Manabii wawili wa uongo duniani ni yule anayetabiri mambo yatokei, huyo sio nabii, ni muongo. Nabii wa pili wa uongo duniani ni yule anatabiri mambo yanatokea, lakini mafundisho yake anafundisha ya kuwa watu wamwache Mungu. Hakuna lingine linalo msoma nabii wa uongo kumjua hapo. Ni hayo tu yanakamilisha kumjua mtu nabii wa kweli na wa uongo. Naweza ukaona hapo. Sasa katika hayo hapo ndio maana nikasema muwe mnatufuatilia manabii, tunayoyasema, tunayoyatabiri yanatokeaje, na mafundisho yetu tunafundisha yanatokeaje. Huyu mpuuzi na mjinga anayetabiri uongo kutwa nzima kila mwaka, huyu alishawahi kuniita mimi mganga wa kienyeji. Sasa najiuliza, kuna mahali nimefundisha uganga? Kwa mfano kama natabiri kwa njia labda ambayo yeye anaikataa, anaona ni uganga, labda sijui njia gani. Maanake sijawahi kuona mganga akitabiri kwa majira, kwamba eti anatabiri kwa majira afu anakuwa mganga. Kwa mfano Elia alitabiri kama mimi ninavyotabiri, akasema hivi, muda huu ile mvua itakwenda kunyesha, tena mvua kubwa. Alitabiri wakati huu, jiandae sasa hivi. Akasema hamna mvua. Nasema wakati huu nabii alitabiri kwa wakati. Nenda kwa Danieli. Danieli alitabiri akasema kwamba kwa kusoma vitabu, Biblia inasema katika kitabu cha Danieli aligundua majira ambayo Bwana aliwaambia watatoka utumwani. Kwa hiyo akaingia kwenye kuomba, akawaambia jamani, haya ndio majira yenyewe ya kutoka. Kwa hiyo mtu akitabiri kwa majira kwake huyu jamaa huyu ndio maana anaumbuka, kila anachotabiri hakitakuja kutimia, ni tapeli. Na hapo ndio mtupime, fuateni klipu zetu, someni. Sio unakurupuka mtu anakuambia huyu nabii uongo, unaamini. Nimewaambia mimi, fuatilieni video za huyu mtapeli aliyetapeli watu wa Ahmed Dar es Salaam, alafu mtanielewa kwamba ninachowaambia ni ukweli au sio. Fuatilieni nabii zaidi ya hizo mbili. Mimi nimefuatilia makubwa mawili. Hayo mawili makubwa nimeyafuatilia. Kwanza nimefuatilia kufa kwa watu, nimeona zero, hao watu watatu zero. Pia uongo mwingine hakutaja wanakufa lini. Unaona alivyokuwa muongo huyu jamaa? Kwa sababu kufa kwa watu wanakufa, yaani sio unabii. Unabii utakuja kama utasema wanakufa siku fulani alafu wakafa, huo ndio unabii. Lakini ukisema kufa, kwa mfano unapotabiri sasa unasema hivi, kuna siku ya mwisho inakuja, alafu unasema ndio nimetoa unabii. Si kila mtu anajua kwamba siku ya mwisho ipo. Huo sio unabii. Sijui unanielewa vizuri. Mtu aseme kwa mfano, tukitaka tujue mtu nabii wa siku ametabiri siku ya mwisho, atuambie siku ya mwisho ni lini, mwezi gani, wakati gani. Mtu yote, hata kama ni mimi nabii wa ishara, nikisema mwaka huo hiyo ndio siku ya mwisho, na ikatokea siku hiyo siku ya mwisho, basi hapo nitathibitika kuwa nabii wa kweli, hata kama nitakuwa sijawahi kutabiri. Lakini mimi tayari ni nabii wa kweli kwa sababu nimetabiri ni mengi. Fuatilieni kwenye kurasa ya nabii wa ishara Tanzania, ni mengi. Hata mwezi huu nimetabiri, mwezi uliopita nimetabiri majanga duniani. Nani ambaye hajaona mioto iliyotokea kule mataifa ya Amerika? Nani hajaona ule unabii mwezi wa 8 tarehe 1? Nani hajaona? Nani hajaona unabii mwezi wa 7? Nani hajaona nilivyotabiri kutatokea mafuriko makubwa duniani? Nani hajaona mafuriko yaliyosomba magari ya watu? Nani hajaona? Kwa nini mnapenda kuaminishwa na vitu vya kipumbavu? Yaani mtu hana hata sifa ya nabii, mmekimbikumbuka nabii, eti ndiyo nabii. Yaani unawaangalia watu unasema watu wajinga kweli kweli. Msiwe kama mbuzi mnaokwenda kila sehemu. Iweni kama kondoo mnaojua hapa panafaa, hapa pafai. Mtakufa na manabii wa uongo wao watawaangamizeni. Mungu awabariki sana. Angalia hiyo clip ambayo ninamalizia hapo mwisho. Umeona maandiko yanavyosema? Nabii aliyejikinai akatabiri mambo ambayo hajatumwa na Mungu, anasema hayatatimia. Narudia, hayatatimia.
Hebu fuatilieni ukurasa wa Nabii wa Ishara Tanzania. Kaangalia unabii niliotabiri kutoka Kenya. Unabii wa Kenya miezi 4 kabla ya uchaguzi, nitabiri nani atashinda. Kaangalie. Kaangalie mpaka mwisho wa uchaguzi unafanyika, nikatabiri nani atashinda. Kaangalie matokeo. Kaangalie unabii wakati Urusi kabla haijaingia vitani. Nilipotabiri mwezi wa kwanza kabla ya vita ya Urusi mwaka jana na Ukraine. Kaangalie mwezi wa kwanza nitabiri nini kuhusu Urusi. Wazi wazi kabisa nikataja kabisa Urusi naiona inaingia kwenye vita. Mwezi wa pili kaingia kwenye vita. Afu kirahisi tu ati nabii wa ishara ni mganga. Mimi nikamwangalia nikasema huyu naona ni pepo la kuzimu linapambana na manabii. Sasa mimi kama ni mganga hilo pepo hilo. Hilo linalotabiri mafuriko watu wa nchi nzima wahame. Yaani huyu ni pepo, hana tofauti na babu Loliondo aliyetabiri akasema naonyeshwa dunia itagawanyika mara mbili, alafu nyumba zitabomolewa lakini watu hawatakufa. Nilikwenda hewani nikasema wazi. Huyu mzee alichotabiri sio unabii, anajitabiria yeye mwenyewe atakufa yeye, atatengana yeye na dunia, dunia itatengana, yeye ndio atatengana. Si huyu alishakufa. Sasa na huyu anakoelekea huyu nabii feki anajiita Musa, anajiita nabii wa mwisho eti Musa. Nani alikwambia Musa alikuwa anatabiri? Nani alikwambia Musa alikuwa anatabiri, anatoa unabii? Musa ni mtume. Cheo kingine alichopewa na Mungu aliitwa Mungu, na yule mwenzake aliyekuwa anamsaidia Harun akawa kama nabii, yeye alisimama kama Mungu. Leo unatuletea uongo wako hapo kusema kwamba ati Musa alikuwa ni kuhani, Musa alikuwa ni mfano wa Mungu. Musa hakuwa nabii kama nabii, alikuwa mtume kwa sababu alitumwa Misri. Leo unatuambia eti Musa nabii wa mwisho Musa. Utapeli huo tuliozoea wakina Elia waliokuja wakasema Elia nabii wa mwisho, juzi wameenda wamesambaratika hapa. Sasa hivi tunaona, na nilisema sana watu hawakunielewa. Mtu anaita nabii Elia ndio nabii wa mwisho, wako wapi? Washasabatisha makanisa yao kila kona yashavurugika, hayajulikani. Huu utapeli utaendelea sana. Wajinga wajinga tu ndio mtakaochukuliwa na ujinga sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye unafuatilia channel hii. Endelea kufuatilia tena mambo mengi mengine ya kufumbuliwa macho na kujua yale ambayo yapasayo. Barikiwe sana. Barikiwe sana.